Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Wananiita maneno 10, ila wamenipandisha cheo, wananiita profesa baada ya kugundua historia iliyojificha ndani ya miaka gedegede iliyopita. Nitakupa vitu ambavyo vifuatavyo katika hii dunia, ikiwemo hadithi nzuri ya mashujaa waliojificha walikuwa hawatajwi katika historia, lakini leo nitakutajia mmoja baada ya nyingine. Mnamo mwaka 1931 kabla Christian to come here in Africa, the world, because life respond can your life is provide can to lifestyle. You should live limoine adage kiswai private ladies T4, which is 7 to 3 years ago. We can 2 years we come to the ability fishes from. Hii ni Panyabu. Na hapa ndipo utapojua kwa Waafrika kwa nini kiliweko kimeo katika mdomo, alafu kwa nini watu hawana kimeo wakatoa lugha tofauti. Nikianza na kimeo. Kimeo ni kidakatonge almaarufu kinachotokea chini kwa mtoto, huwa anakatwa kwa kumbakumba. 10,000 hadi 2500 kwa mwaka 90. Sasa hivi 10,000 wanakata. Kimeo Arabuni hakuna, na ndio maana wakiongea wanaongelea puani. Kwa mfano, chakula chao ni ngano, kahawa na maziwa. Hilo potosha ilikuwa inatosha kwa Waarabu wote. Hii ni Panyabuku. Tunakuja katika upande wa mashujaa katika dunia hii. Mashujaa hao si wengine, kuna msela mmoja hivi mtoto kindakindake, yeye alinyolea hapa. Nimesemaje hapo? Ah. Nimejua niko na watu, kumbe kuna wewe mdizi. Alafu wewe mdizi ni mti mmoja wa ajabu sana. Wenzio wote wanatoa maua ndio wanakuja wanazaa. Wewe unaanza kutoa watoto chini, unaweka mgomba, wanasema unagoa, unazaa. Hivi una maana gani wewe kujiwekea gamba kubwa afu nyama nyeupe? Alafu huna mfupa, alafu huna yana. Sijawahi kusikia mimi katika makabila ya Kitanzania eti wewe mwiko. Sijawahi kusikia mimi. Utasikia bia mwiko wangu bwana nikikanyaga nyoka, sasa nyoka anakanyagwa. Alafu mdizi wewe. Na hii ni Panyabuku. Sasa baada ya hapo shujaa mmoja akatokea Ujerumani. Ujerumani alitokea shujaa wanamuita Adolf Hitler. Chama chake kilikuwa kinaitwa ZNZ, yani Z yake ukisha kuichola katikati unaianzisha nyingine inakuwa kama nanga ya meli ama propela ya boti ambayo inasukuma maji yaende. Adolf Hitler alikuwa na mchaa wake wa chini kabisa huku, ambaye yeye alikuja huku Tanzania ama Afrika akakutana na mchaa mmoja hivi wanamuita nani ule Frichen. Yeye ndo alitengeneza kombolela. Baada ya kubutua Tanzania tunaishi kwa amani, na ni mmoja tu mwenye sifa ya taifa, mpaka jina lake lipo uwanja ndege wa sasa hivi. Najua mshamjua nani huyo. Hii ni Panyabuku. Mtu huyo yeye aligundua michezo ifuatayo. Baada ya Adolf Hitler kuchagua drafti kuwa kama mchezo wake wa kivita, maana baada ya washabiki wake wengi na wanajeshi wake wengi kukatika vidole, wakawa wanacheza drafti kwa ajili ya konzi. Umeelewa hapo? Hapo ndipo napo akafikiria mtu mmoja mwenye akili nyingi, huyo nilokutajia shujaa wa Afrika, wakaunga urafiki, wakawa the best of the best. Baada ya kuichukua Tanzania kuitawala, akampa Mwingereza. Mwingereza bila kufikiria akajua tunafanya nini, ndipo huyu shujaa wetu sisi akatengeneza mchezo wa bao. Bao una vituo, unalalia pono, unatakata, unakula nyumba, alafu mtaji zikiwa mbili unakula, ila ukiombea nyuma unasema umetakatia, yani mali ya mtu hapo haiondoki. Ndiko anachokifanya huyu bwana sasa hivi. Hii ni Panyabuku. Ah, bwana unalichanganya bwana. Unajua mimi nilikuwa najua niko na mwanangu hapa nazungumza naye rafiki yangu, kumbe uko wewe mwanangu upo mwenyewe. Kazi yako wewe zamani mtoto tunafanyaga hivi. Unalia prrr, prrr. Sasa wewe umekaa hapa mwanangu unanichanganya. Alafu wewe mbona unapenda kutoa ile mifagio ile miche mifagio? Unajua wewe ni mti mmoja msafi sana katika hii dunia. Wewe jina lako wanakuita Enclafin. Enclafin ni mti kama wewe ulivyokadiri hali ya kimapenzi. Unaweza ukatongoza kwa nakishika hivi. Mambo baby. Sometime I'll never find. Kwa sababu wewe upo kwa mikono mingi usikii maumivu. Unajua wewe mtu unaniconfuse sana sometime. Na hii ni Panyabuku. Sasa tukirudi katika historia yetu, baada ya Mjerumani kuondoka, tukataka nchi yetu tuiweke kinaga ubaga. Nimesemaje hapo? Nipe tano mwana. Ah. Unajua mimi nilikuwa najua nimekaa na mtu rafiki yangu, kumbe nimekaa na wewe mdizi. Ndugu yako amejifungua. Alafu wewe mzuzu, nataka nikuulize, kwa nini unazaa mzao mmoja afu unapigwa panga? Wakati binadamu anazaa mpaka watoto 5, 6, 7 afu kwenye ndoa anaachika kama wazai. Lakini wewe mzao mmoja unapigwa panga, ndio sio wengi. Lakini chini ushazaa hujulikani mumeo nani. Na hii ni Panyabuku.
Sasa tukija pale katika maintain, baada ya kujua bao, kuna bao unaweka 6 2 5. 6 2 5 ni tayari ushajipanga kwa ajili ya mashambulizi. Nyumba kubwa unaweka 6 kwa ajili wanataka watoto watatu. Hapo ndipo sasa kwa ule mchezo unakulala kimbwi na kutakata. Ukitakata unaomba nyumba kubwa kwa mtaji wa kete mbili. Wasomali wakagundua zuna. Ile zuna ukiisimamisha unagonga ganganga, na ndio maana sifa ya Wasomali wote wembamba alafu warefu. Umeelewa? Kwa hiyo mwanangu nipe 5. Ah. Ewa mimi nilikuwa najua labda naongea na Mankusu Bogobogo, kumbe naongea na wewe rafiki yangu wewe Mchikichi. Afu Mchikichi umepata nuru wewe. Kigoma huko anakuabudia wewe Mchikichi. Mafuta ya mawese yote Mchikichi. Mchikichi hauna sifa kukaa mnyama mkali. Kwanza upo Kigoma. Sifa ya Kigoma kama ulivyokuwa wewe mti wenyewe. Eh bwana, watu wa Kigoma wabishi bwana. Utasikia baba sakatoga dakika 2 tuliko da baba. Huko ndo alipotoka Juma Kaseja anamuita Tanzania 1. Mfupi lakini mbishi golini. Huko Kigoma katoka mtu mmoja wanamuita Diamond Platnumz, wanamuita Manyema. Naye mbishi kwenye gemu. Bandika bandua. Huko akatoka tena Alikiba. Mbishi naye kwenye gemu. Naye bandika bandua. Yaani Kigoma Lakini wameshindwa kutangaza mafuta ya mawese. Lazima tufike sehemu tuelewe. Tanzania ni nchi yenye amani. Tanzania ni nchi yenye elepen. Elepen manake ni flolefis leipani and likushes find right private. With the level lashes working high, with the shoe the high, we can live in with the living in the output and the input, organization put and the output, unapata putting. Putting gari kipata ajali inapigwa putting. Hata baadhi ya wanawake kwenye dunia wanapigwa putting. Utamkuta mwanamke hapa mwekundu, hapo mweupe, yule kajipiga putting. Omba Mungu mvua inyeshe, ndo utajua uasili kama ulioa mke ama umeoa kituko. Hii nakupa siri. Alafu sasa hivi kuna huu mtindo umeingia, mnajenga nyumba, mnaweka vyoo ndani. Hiki kitu mimi napinga. Shujaa wetu sisi hajatuelekeza hivyo. Shujaa wetu katuambia tujenge nyumba vyumba 6. Chumba kimoja nakaa mwenyewe, vitano vile unaweka watu tofauti tofauti, mnaishi katika hali ya udugu. Sasa kama mtakuwa mnafanya vitu tofauti, haki ya Mungu na pia kabisa mta lose hope. Na mki lose hope mta lose half lipen. Afulipe ni kama mfano wa shingo ya ngamia. Ngamia akitembea na anaitupa. Anaitupa. Nimesemaje hapo? Afu bwana umenikalia karibu bwana, alichanganya bwana wewe. Hivi kwa nini unahifadhi maji rafiki yangu? Alafu hayanyweki, hayamsaidii mtu, na wewe ndio mtu unaongoza kuwa na maji kuliko hata ule wa kukata. Lakini maji yako yanakusaidia mwenyewe. Alafu unafanya protein, unafanya diet. Ninachokumbuka mimi magome yako hayo ndio tunafanya sisi viatu, magari. Alafu Mgomba umenifurahisha sana. Leo nakuzungumza wewe Mgomba kwa sababu wewe una historia kutengeneza fimbo za wacheza tokomile. Kilongo na kilongo ye. Woyo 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 wo. Woyo pinda. Basi hapo baba fimbo yake inatengenezwa kupitia huu mdizi. Inaingizwa ndani ya mdizi alafu inanyoka, inawekwa na mafuta ya kitaa. Ikitoa ukipigwa moja tu unala. Hapo ndio mtengenezo aliposema we Mohamed we. Ai! Nilijua nyia ile sipoti kumbe tokomile we. Basi nilipoingia ile ninainama tu nilikula mmoja tu mwanangu huyo. Putuka putuka amekufa hapo hapo tena basi. Ankina nani huyo? Na hii ni Panya Book. Tuonane wiki ijayo katika Panya Book nyingine tukionyesha katika story tofauti. Slow but sure.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.